Tuko hapa ndani ya Site Sports 88.1 Site FM tukitangaza kutoka Lucenti na Mtumbo mpaka pale ambapo unatusikiliza kupitia masafa ya 88.1. Asante kwa mabingwa wote ambao wanatuandikia kupitia 06 0743 66 66 22. Hii ni Site Sports. Na tulikuwa tukimsikiliza kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Miguel Gamondi. Amezungumza mambo mengi sana, lakini amegusia ugumu wa pichi ya Kaitaba pale mkoani Kagera. Amezungumzia pia namna ambavyo vijana wake wamepoteza nafasi nyingi za kufunga kwenye mchezo wa jana, bila kusahau amegusia mechi yao ya michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, akisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanakwenda kuichezea timu ya taifa ya Tanzania, lakini wao wana mechi dhidi ya vijana wa CB kutoka pale nchini Ethiopia. Tuanzie hapa kwenye mechi, namna ambavyo Young Africans walicheza mchezo jana. Gamondi anasema wali create chance nyingi na walishindwa kuzitumia. Inawezekana, na ukitazama kwenye siku za hivi karibuni Young Africans wamekuwa ni clinical finisher wazuri sana kwenye eneo la timu pinzani. Kianzia mechi ya Vita leo, mechi ya kwanza ambayo walishinda goli 4 pale Chamazi, walicheza mechi na Azam FC nakumbuka walishinda goli 4-1, mechi na Simba goli 1-0. Mechi ya juzi ya mwisho na Vita leo kabla ya mechi hii walishinda goli 6, lakini jana wanashindwa kufunga goli nyingi, na mwalimu anasema walitengeneza chance nyingi kipindi cha kwanza, walitengeneza chance 6, waliscore chance 1. Tuanzie hapa kwenye namna ambavyo Young Africans walishindwa kufunga kwenye mchezo wa jana. Inawezekana labda kuna shida kwenye eneo la striking, tuanzie hapo.
Nikisema kuna shida kwenye eneo la striking la Yanga, nitakuwa moja kwa moja na dharau uwezo wa goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Goalkeeper Ramadhani Chalamanda amekuwa ni sababu ya kutufanya sisi sasa hivi tuanze kujadili au kuanza kuijadili eneo la ushambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans, kwa nini jana alikusukua magoli mengi. Ramadhani Chalamanda anaweza akawa ndio jibu pekee. Amefanya kazi kubwa sana. Alikuwa anakaa kwenye nafasi, yani anticipation yake, kila alichojaribu kufanya anticipation alikuwa anakianticipate, yani anahisi kwenye usahihi wa zaidi ya 100%. Na ndio maana umeona kuna majaribio matatu ambayo kwa namna moja au nyingine ulikuwa unaiona kabisa Prince Dube alikuwa anaziweka, lakini Dube atakuwa ameondoka jana akiwa anamuwaza Ramadhani Chalamanda. Yani ni uwezo wa hali ya juu sana. Yanga wamecheza vizuri, wamefanya kila tulichozoea kukiona Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanakifanya. Wamepossess mpira, wameshambulia, wamepiga mashuti mengi kama ambavyo tumezoea. Shot on target zao zilikuwa nyingi, shot off target walikuwa nazo, walikuwa wanashambulia kwenye eneo la juu. Kwa hiyo Yanga walifanya karibia kila kitu ambacho tumezoea kuona wakifanya. Lakini pia Kagera Sugar wamecheza mpira mkubwa sana, na mtu anaweza asinielewe nitakaposema Kagera wamecheza vizuri kwa sababu tu wamefungwa goli mbili, lakini kama mtu alipata bahati ya kuona zile goli mbili namna Kagera ambavyo wamefungwa, anaweza akakubaliana na mimi kwenye hiki ninachokisema. Kwa hiyo sioni kama mimi na sehemu ya kuwalaumu wachezaji wa Yanga, lakini nahisi na nafasi kubwa sana ya kumpongeza Ramadhani Chalamanda Juma.
Lakini goalkeeper anatimiza wajibu wake.
Ya, anatimiza wajibu wake.
Kwa maana hiyo Yanga wanataka kuniambia kama watakutana na timu ya goalkeeper bora watakuwa na struggle.
Ndo maana suluhu ipo. Yaani ndo maana suluhu ipo kwa sababu Yanga wanashuti golini, wanatekeleza majukumu yao. Lakini kipa akifanya mistake atafungwa.
Anafanya save. Tuje kwenye namna ambavyo mwalimu aliapproach mchezo jana. Mwalimu wa Young Africans Miguel Gamondi alikuja na Job Baka ambao walianza nao kwenye eneo la ulinzi. Inawezekana ni approach ambayo mwalimu anapenda kuitumia kwenye mechi nyingi tofauti tofauti. Unadhani ni approach sahihi kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar?
Yes, kwa nini ujue? Kwa sababu Dar es Salaam Young Africans ile tayari ni kombi yao ya Baka na Dickson Job.
Yes.
Kwa mwalimu naamini hawezi kufanya rotation kwa kumwangalia mchezaji mwingine wakati tayari kombi anayo ya kwenda nayo kwenye mchezo. Kwa wanapoingia na mtu kama Baka na Dickson Job kwenye timu tayari washakuwa na muunganiko. Yes, washakuwa na muunganiko. Kama wana muunganiko ni rahisi sana kama na muunganiko ni rahisi sana
Yes.
Kucheza, kwenda kufanya mawasiliano vizuri, kwenda kuweka ule uwiano wa timu. Kwa mwalimu lazima aopti kuingia ndani ya kiwanja na mtu kama Bacca then na Dickson Job tayari washakuwa kwenye chemistry. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na machaguo rahisi sana kwamba kwenye center back lazima nianze na watu wawili ambao tayari washakuwa na chemistry, hapo ndio hiyo Bacca then na Dickson Job. Kwa hiyo naamini mwalimu hawezi kuopt na tena kitu kingine, kuna na wachezaji wengine wakati tayari kuna wachezaji ambao tayari wana chemistry moja.
Yes, Jamal, kwa nini mwalimu, nilikuwa nazungumza hivi, swali langu lilikuwa ni hili hapa kwamba mwalimu wa Yanga tumeona kwenye mechi ya pili sasa hivi anakuja na kama 3-5-2 fulani hivi. Jana alikuwa na kwenye eneo la ulinzi alikuwa na Bacca, ana Mwamnyeto, ana Dickson Job.
Yeah.
Lakini wakati huo kuna Max, kuna Mudathiri, Maxi, Dube na Azizi, bila kusahau Pacome. Kwenye eneo la ulinzi la Young Africans nadhani kama naona kama kuna shape imebadilika. Yaani anakuja na watu watatu, watano katikati, watatu, watatu, alafu anakuwa na wawili, anakuwa na mmoja. Ni kama amebadili mfumo. Yaani hii inaleta tafsiri gani? Kwamba kuna kitu kimeongezeka ndani ya Yanga kinamfanya mwalimu abadili mfumo, kwa sababu msimu uliopita ama mechi dhidi ya Simba, mechi dhidi ya Azam tumeona anakuja na wanne, anakuja na watatu, labda anakuja na wanne wawili ambao anakuwa ni double pivot pale katikati, anakuwa na viungo washambuliaji watatu na striker mmoja. Lakini this time kuna mabadiliko. Nini ambacho kinapelekea hili?
Hakuna mwalimu ambaye huwa anapenda acheze mfumo wa aina moja, ila mara nyingi sana analysis ama assessment ambayo mwalimu huwa anaifanya kwenye tunasema uwanja wa mazoezi, huwa anamsoma kwanza mpinzani wake kwamba aina mpinzani ambayo huwa anaenda kukutana naye anatumia zaidi formation ya aina gani, then kwa aina ya formation ambayo mpinzani wangu anatumia, mimi napaswa niingie na formation gani kwa ajili ya kujinufaisha na formation ambayo mpinzani wangu anatumia, then nije mimi kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo. Na ukiangalia kwenye mechi ya jana ni kwamba bila ya mpira Young Africans walikuwa wana watu wanne, wawili, mmoja, wawili, kwa maana kwamba juu Stephane Aziz Ki pamoja na Prince Dube, then pembeni unamkuta kuna Maxi na Pacome, nyuma yao unamkuta kuna Mudathir Yahya pamoja na Aucho, then eneo la chini kabisa wanakuwa wana Chadrack Boka upande wa kushoto na wale central defenders watatu. Lakini kipindi ambacho timu inakuwa ina mpira unaona jinsi ambavyo Chadrack Boka anaondoka zaidi kwenda juu. Wakati huo timu ikipoteza mpira kwa haraka zaidi, Boka anateremka na pia Max Nzengeli alikuwa anatumika zaidi kama wing back. Wale mwalimu alikuwa anaingia na mfumo huu, alikuwa anaamini kwenye upande wa kulia ambao Dickson Job anacheza zaidi, sio mzuri sana kipindi ambacho timu inakuwa ina mpira, kwa maana kwamba kupush zaidi timu kwa ajili ya kwenda kushambulia. Moja kati ya kitu ambacho kinampaga shida zaidi Dickson Job ni kwamba output ambayo anaweza akaitoa kipindi anacheza nyuma ya mstari wa kati kwenye zone yake ya kiulinzi haiwezi kuwa sawa na output ambayo atakuwa anaitoa akishavuka mstari wa kati, kwa sababu ukishakuwa kama wing back, tafsiri yake ni kwamba ukishavuka mstari wa kati majukumu ya kuwa back huwa yanahama kabisa, yanahamia majukumu ya kuwa mshambuliaji. Unapaswa create chances, unapaswa ushambulie timu pinzani. Lakini wao ameingia na mfumo huu, inawezekana jambo likawa geni kidogo, lakini ni mfumo ambao mwalimu alianza kuutumia hata kwenye mechi ya kwenye CAF Champions League.
Yes, dhidi ya Vita.
Yes, na Vitalo, lakini pia hata msimu jana alitumia pia kwenye mechi dhidi ya Belouizdad.
Dhidi ya nini Vita leo.
Japokuwa kwenye mechi ya kwanza kushinda, lakini alikuja tena kuiapply kwenye mechi ya pili ikaja ikamlipa Dar es Salaam.
Yes.
So mwalimu at least ameweza kuona kwamba kuna test fulani anataka aanze kujaribu kuitumia anapoenda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, sababu anaamini hakuna sehemu nyingine zaidi ya kutesti mfumo ukienda kwenye Champions League. At least utesti mifumo unapokuwa kwenye mechi ambazo hazina intensity kubwa zaidi, ni mechi ambazo unaanza kupima defensive team yako itakuwa inafanya makosa aina gani, ili unapoenda kwenye mashindano ya kimataifa either uone mfumo umewake up ama umeshindwa kabisa.
Yes.
Unapoenda kwenye mashindano hayo ujue kabisa naenda kutumia mfumo ama nakuja naachana nao. Lakini ukiangalia kwenye mchezo jana ni kwamba kwenye eneo ambalo Young Africans waliamua zaidi kulitumia, kwa maana kwamba ni eneo la kati, ndio mechi zao nyingi zaidi huwa zinaamuliwa Na idara ya viungo.
Na midfield, yes.
Ukienda kwenye idara ya kiungo cha Kagera Sugar, nao pia alikuwa ameweka watu wengi sana. Kwa moja kwa moja mwalimu alikuwa anahitaji, yani alikuwa kitu ambacho alikuwa anaamini Kagera kwenye game yao hawatakuwa na shida sana kuja kushambulia sisi. Kama tushambulii sana, wao tuwe na mabeki wanne chini. Tuwepo na mabeki watatu, then mawing back wetu wasogee zaidi ndani. Ndio kama unaona kwamba in lap zikawa nyingi sana kwa Chadrack Boka, lakini pia kipindi ambapo timu inakuwa na mpira unaona jinsi ambavyo walikuwa na overlap zaidi kwenda juu. So alikuwa anaamini Kagera Sugar sehemu pekee ambao watajaribu kubattle nazo Young Africans ni kwenye idara ya kiungo. So idara ya kiungo lazima tupush kuwe na watu wengi zaidi. That's why mwalimu Miguel Gamondi aliopt kuwa na formation ya aina hiyo.
Nilikuwa nawaza kitu kimoja. Inawezekana